Naitwa Gervas Ndaki, katibu wa CCM wa wilaya ya Kyela. Kama mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya chama katika wilaya hii ya Kyela, kwanza napenda nichukue nafasi hii niwashukuru sana wana CCM wote wa Kyela kwa kupata fursa ya kugombea, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu inasema mwanachama anayo haki ya kupiga kura na kupigiwa kura. Kwa hiyo wana Kyela, kwa maana ya wana CCM wamechukua nafasi hiyo, wameitumia vizuri, wamejaza fomu kuanzia kwenye shina. Tulianza na mashina, shina ndio msingi wetu wa chama. Ni kama vile nyumba ambayo unaona ni lazima iwe na msingi. Kwa hiyo kwa maana ya mashina tulikamilisha uchaguzi wetu vizuri na tukawapata viongozi. Tulipotoka hapo tukaingia kwenye nafasi ya jumuiya zetu za chama kwenye ngazi za matawi. Wanachama walichukua, kwa maana jumuiya ya vijana umri wetu sisi unaishia miaka 30 katika kugombea. Kwa maana jumuiya ya UWT ni lazima uwe mwanamke. Jumuiya ya wazazi inabeba jumuiya zote, kwa maana uwe mwanamke uwe mwanaume, umri wako uwe mkubwa uwe mdogo, hata kama una miaka 150, madamu wewe ni mwanachama wa jumuiya ya wazazi unaruhusiwa kugombea. Kwa hiyo kimsingi, kwa maana ya matawi tulikamilisha uchaguzi vizuri, tukaja kwenye chama matawi tumekamilisha uchaguzi vizuri, tukaja ngazi ya kata watu waligombea kwa maana ya jumuiya pamoja na chama, tumekamilisha uchaguzi. Na ngazi yetu ya wilaya tulianza na jumuiya ya vijana, tukaja jumuiya ya UWT na tukamalizia jumuiya ya wazazi, na viongozi wote kwa ngazi hiyo wameweza kupatikana. Tumekuja uchaguzi ndani ya chama na wenyewe tumekamilisha. Nikisema tu kwa mfano kwa ngazi ya wilaya, Chama chetu cha Mapinduzi ni chama ambacho kina mfumo mzuri katika uchaguzi wake. Kwenye jumuiya ya vijana kwa mfano, tuna wajumbe katika wilaya hii waliohudhuria ule mkutano 800 karibu 39. Tukaja jumuiya ya wazazi nayo ilikuwa na 800 karibu 79. Tukaja jumuiya ya UWT ina wajumbe 600. Tukaja ndani ya chama tuna wajumbe 1500, na ndio maana unaona tuliutumia uwanjani kwa sababu kumbi zote katika mji huu hazikuweza kutosha. Kwa hiyo ukichukua viongozi wote hawa, maana yake chama chetu kidemokrasia kiko vizuri sana, kwa maana kina uwakilishi, na tunapowapata viongozi kwa ngazi ya wilaya, maana yake mjue kabisa wamepatikana kutokana na wanachama wanaotoka kule chini, wametoka kwenye matawi, wametoka kwenye kata na hatimaye wakafika kwenye wilaya na kufanya uchaguzi kuwapata viongozi. Mimi rai yangu kwa wanachama, tuwape ushirikiano viongozi ambao wamechaguliwa, kwa sababu lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kushika dola katika serikali za mitaa na serikali kuu. Lazima tuwe wamoja na lazima tupendane. Makundi katika chaguzi huwezi ukayakataza, kwa sababu kila mgombea anaona hawezi peke yake kupita, lazima awe na watu ambao wanaweza kumsemea, kwa sababu kwa namna wanavyomfahamu. Kwa sababu kundi, huwezi ukawa kwenye kundi la mgombea bila kumjua mgombea vizuri. Wanakuwa kwenye makundi, wanawajua wagombea. Anapopita huko anamueleza mgombea kwamba huyu ana sifa hizi, atafanya hivi, huyu anaeleza hivi, huyu anaeleza hivi. Basi kwa pamoja sasa wanapokuja kwenye mkutano mkuu, wajumbe sasa wanakuwa tayari wameshachuja kwamba aha, kama ndio hivyo basi mimi na uwezo wa kumpigia huyu. Sasa makundi huwezi kuyakataza wakati wa kampeni na wakati wa uchaguzi, ila uchaguzi ukiisha, si tunaamini makundi yote sasa yameisha. Na mwenyekiti mmemsikia amekemea, si muumini sana wa makundi mwenyekiti aliyechaguliwa, na amesema tuwaunge mkono. Ameeleza hapa ndani ya kikao, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono Mheshimiwa mbunge, na tuwaunge mkono madiwani, wenye viti wa vijiji na vitongoji, kwa sababu yeye kama mwenyekiti alipochaguliwa inatakiwa ilani ya uchaguzi itekelezwe kikamilifu ili inapofika 2024 anapokwenda kukinadi chama, basi akinadi akiwa anajua kwamba utekelezaji wa ilani umefanyika vizuri. 2025 anapoenda kumnadi Mheshimiwa Rais, mbunge, madiwani, maana yake au anamnadi wakati ilani imetekelezwa. Huo sasa ni wajibu wetu wa chama kuisimamia serikali vilivyo ili utekelezaji wetu wa ilani uweze kutekelezwa kwa vile inavyotakiwa. Kimsingi mimi niseme chaguzi katika wilaya yetu ya Kyela umeenda salama, zimeisha salama, viongozi wamepatikana. Hizi shamla shamla Zipo leo, kesho, lakini kadri siku zinavyoenda zitaendelea kupoa, kwa sababu viongozi sasa watakuwa kwenye shughuli nyingi zaidi za kutekeleza majukumu waliopewa kwenye jumuiya, kwenye chama. Kwa hiyo habari tena ya kukutana kutana, kuagizana wewe nenda huku nenda huku, zitakuwa sasa zinaanza kupona, zitakuwa zimeisha. Na imani baada ya siku mbili tatu hizi shamla shamla sasa zitakuwa kwenye kutekeleza wajibu na majukumu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama mtendaji, wajibu wangu mimi ilikuwa ni kusimamia katiba, kanuni, ili kila aliyegombea apate haki yake sawa sawa. Na kama mkurugenzi wa uchaguzi ni kuhakikisha uwazi unakuwepo katika uchaguzi. Na ndio maana mnaona kura zinahesabiwa peupe, kila kitu kinahesabiwa wazi, ili na wagombea wenyewe sehemu kubwa tumewataka, na hakuna hata mmoja aliyesema mimi siwezi kuhesabu mtu aniwakilishe. Toka kwenye shina mpaka tunafika wilayani hakukuwa na mwakilishi. Kila aliyegombea alikwenda kushuhudia kura zake mwenyewe. Kwa hiyo katika wilaya ya Kyela nafikiri namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yote haya tunayoyafanya tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie, na tulimuomba na amesaidia, na naamini kwamba ataendelea kutusaidia ili kuifanya Kyela kuwa yenye mshikamano na amani zaidi katika utekelezaji wetu wa shughuli zetu za chama pamoja na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana pia waandishi wa habari, nishukuru pia na wananchi, kwa sababu wananchi tunapofanya uchaguzi nimeiona amani, na chaguzi zetu hizi za chama kwa sehemu fulani katika wilaya yetu ya Kyela tumechangia uchumi, kwa sababu wapo waliokula, wapo waliokunywa, kwa sababu kila tulipokuwa na mikusanyiko yetu sisi ni mikubwa sana, watu 1500. Sisi wajibu wetu kama chama pengine tumewezesha habari ya kula, habari ya viti na vitu vingine, na tunakochukua viti tuna kodi, tunakochukua maturubali tuna kodi, tunakochukua chakula tuna kodi. Kwa hiyo na wenyewe kama wajumbe wamekuwa wakinunua soda, maji na nini, na imani kwa sehemu kubwa uchumi kwa Kyela Chama cha Mapinduzi kimeubusti na wananchi wamepata shilingi mbili tatu katika uchaguzi huu, na nafikiri kuna wengine inawezekana mitaji yao sasa imekuwa na wamekuwa na wataendelea kuwa na maisha mazuri na wataikumbuka CCM kwamba mtaji huu niliingiza shilingi 10,000, lakini sasa na mtaji mkubwa inatokana na uchaguzi wa jumuiya za chama pamoja na Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.